Nikapewa ile nini ile mtego, ambao ule mtego ni mkali sana. Sasa yule kiumbe alivyokuwa wa ajabu, nenda nyumbani kaweka huo mtego, yani tangu ni siku hiyo nimeweka mtego kahama. Wallahi nimeweka mtego tena, nimechukua kipande cha nyama nimekiweka pale kinukie, amehama. Na ule mtego mpaka leo tangu nimeutega na kinyama kipo vile vile, akijaguswa hii kiumbe hii, afu namwacha huyu. Katoboa makanzu, katoboa nini, katoboa vitabu, kaharibu, kaharibu, kaharibu. Bali kuna nguo nyingine ulovaa huko ndani kaitoboa toboa. Maana haji mbaya sana huyu. Kwa hiyo ukimuona unatakiwa ufanye nini? Umuue, kwa sababu ni mharibifu. Mharibifu wa mali. Qala wal kalbu al-aquru, na mbwa mwenye kichaa. Mbwa mwenye kichaa anajulikana. Kichaa cha mbwa kinasababisha nini? Mtu anakuwa kama chizi. Mtu anakuwa kama chizi. Akisha kung'ata mbwa, ana bakteria kali sana, bakteria ambazo haziwezi kuondoka bakteria hizi ila kwa nini? Kwa mchanga ambao almamzuju bilma. Na ndio maana hata yule mbwa anapokuwa amekunywa maji yaliyopo kwenye chombo, hiki chombo baada ya kuwa amemwaga yale maji inatakiwa kioshwe na kisuguliwe. Kwa nini? Kwa mchanga. Tena mchanga wenyewe huo umechanganyika na maji. Yale maji sawa, unamwaga kwenye chombo, ule mchanga unakuwa una maji. Tukisema una maji unaeleweka, unaoloweka ule, unaoloweka. Ni mamoja uweke kwenye chombo, afu unachukua mchanga unasafishia kile chombo, lakini usiwe mchanga mkavu. Na ulama huyo mwenye hicho kitabu hicho, nimekitaja kitabu gani? Ibanatul Ahkam fi Sharhi Bulugh al-Maram, akasema hikma yake ule mchanga ni kwa ajili ya kuua zile bakteria ambazo wanachuoni wa zama hizi baada ya kufanya uchunguzi kwa darubini wakazigundua kwamba ni bakteria hatari sana. Na ndio maana along'atwa na mbwa anapigwa sindano kali kwa ajili ya kuondoa kichaa cha nini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha watu wa bid'a kwamba wao watakuwa wanakwenda ovyo kama mtu alopata na kichaa cha nini, cha mbwa. Kwa mina ajili hiyo, huyu mwenye kichaa cha mbwa au huyu mbwa mwenye kichaa anauliwa, wala hakuna haja ya kumwacha kwa sababu anaondosha amani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwayatin li Muslimin yuqtalna fil hilli wal haram, wanauliwa hawa katika haram na maeneo mengine kinyume na haram. Muulizeni Abu Haidara kunako masala haya. Wakati fulani anarudi huko na migebuko yake, amekutana na mbwa, sawa, mwenyewe ataeleza vizuri ile manhaji ya wale mbwa, namna walivyokuwa wanamzunguka na namna walivyokuwa wanataka kumfanyia nini kilitokea. Atamani mpaka leo hana urafiki kabisa na wale makelbi. Sasa hawa mbwa hawa hawatakiwi kuachwa achwa, na kuna mijibu inatokea huko inakuja sijui minane mingapi inatembea huko, maana haji yao wanatembea kwa pamoja. Yaani wale watu kama wale viumbe kama unaweza uwaue. Sasa unapotaka kuwaua hawa mbwa unafanyaje? Tumesoma hadithi katika Arbauna Nawawiyya kule, wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua uweni vizuri. Sasa unauaje vizuri? Kama una bastola ndio unamuua vizuri, kama una bunduki, lakini kumwekea pamba ambayo sijui na sumu, baada ya hapo akala siku 3 4 5 atoka na povu tu. We bwana, sio hiyo. Hiyo sio. Tushaelewana? Mmeelewa? Tumalizie swali la.